Basi kama inawezekana utakuwa ni mgeni na siasa za Kenya, mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi nchini Kenya. Karibu sana, hii ni Bongo Star Media. Siku ya leo tunafungua ukurasa tuweze kuzitizama ahadi za kipekee ambazo Raila Odinga kutokea Kenya ameweza kuwaahidi wa Kenya vile ambavyo atawatendea baada ya kuweza kushinda nafasi ya urais kwa mwaka 2022. Mgombea wa urais nchini Kenya anayefahamika kama Raila Odinga ameweza kuwaahidi wa Kenya maisha mema ambayo kila Mkenya atafurahia katika utawala wake endapo atashinda uchaguzi mkuu wa Agasti 9 ya mwaka 2022. Odinga ambaye ni mwanaye makamu wa rais wa kwanza wa Kenya anayefahamika kama Jaramogi Oginga Odinga anagombea urais katika jimbo lake la tano baada ya kufanya hivyo mwaka 97, 2007, 2013 na 2017 bila mafanikio. Anagombea urais mwaka huu 2022 kwa muungano wa vyama vingi vya siasa uliopewa jina la Azimio la Umoja. Shabaha kuu katika manifesto ya Raila Odinga ni kuimarisha ukuaji wa uchumi, kuleta mabadiliko ya jamii na utawala bora. Anaahidi wa Kenya kwamba ataangazia zaidi namna ya kupunguza gharama ya maisha, kuimarisha huduma ya afya, kubuni nafasi za kazi kwa kila Mkenya, kuhakikisha kila boma lina maji safi, kupambana na ufisadi pamoja na kupambana na uhaba wa chakula. Odinga mwenye umri wa miaka 77 analenga kubuni sera zitakazohakikisha kwamba gharama ya maisha inashuka maradufu katika muda wa siku 100 tu baada ya kuingia madarakani, ambapo moja kati ya kipaumbele chake ni gharama ya maisha, elimu bila malipo hadi chuo kikuu. Kulingana na manifesto ya Raila Odinga ambayo anafanya kampeni kwa kutumia maneno kwamba inawezekana atapunguza gharama ya maisha ndani ya siku 100 kwa kupunguza bei ya mafuta ya petroli pamoja na unga, bei ya internet pamoja na nishati. Walimu wote ambao wamehitimu na hawajapata kazi wataajiriwa punde tu watakapoingia madarakani ili kuhakikisha kwamba elimu inayotolewa ni ya kiwango cha juu zaidi. Ameahidi wa Kenya kwamba serikali yake itatoa elimu bure kutoka shule ya msingi hadi chuo kikuu. Kwa kuzingatia kwamba utalii ni mojawapo ya sekta muhimu kwa uchumi wa Kenya, serikali ya Odinga itawafunga maisha gerezani wawindaji haramu na watu wanaofanya biashara ya pembe za ndovu na vitu vyote vinavyotokana na uwindaji haramu. Anasema tutaanza kwa kuwekeza katika vifaa vya kisasa katika mbuga za wanyama za kitaifa ili kuwanasa wawindaji haramu. Tutawekeza zaidi katika utafiti namna ya kulinda mali zetu asili, ameweza kusema Odinga wakati wa uzinduzi wa manifesto yake hivi karibuni huko jijini Nairobi. Wanajeshi kuongezewa mshahara ni moja kati ya kipaumbele chake. Manifesto ya Odinga inawaahidi wanajeshi wote wa Kenya nyongeza ya mshahara na kuboresha mazingira yao ya kazi katika muda wa siku 100 tu baada ya kuapishwa. Mabadiliko yatafanyika katika idara ya polisi, ikiwemo kuwawezesha polisi kutumia mfumo wa kisasa wa kupambana na uhalifu na kuboresha zaidi kazi yao. Anasema tutaweka polisi maalum 6 kwa kila kituo cha polisi ili kushughulikia masuala ya vijana, ambapo hili litaboresha uhusiano kati ya polisi na vijana. Anasema tutaboresha mazingira ya kazi ya maafisa wa jeshi. Lakini kipaumbele chake kingine ni ufisadi. Ili kupambana vilivyo na ufisadi, kero ambayo Wakenya wengi wanasema ndiyo tatizo kubwa nchini mwao. Odinga ameahidi kwamba kila mtu atakayehudumu katika serikali yake atasaini mkataba unaomzuia kujihusisha na ufisadi. Hili litafanyika ndani ya siku 100 za utawala wake. Kila afisa katika serikali yake atahitajika kumchunguza mwingine ili kuripoti vitendo vyovyote vya ufisadi katika idara yake. Odinga anapanga kuwekeza mikakati kuhakikisha kwamba watakaochaguliwa au kuteuliwa katika serikali yake hawataruhusiwa kujihusisha na biashara yoyote serikalini. Ataagiza bunge la kutunga sheria au kuweka kanuni zitakazohakikisha kwamba madai yote ya ufisadi yanachunguzwa kwa haraka sana, kesi kusikilizwa na kuweza kuamuliwa kwa haraka iwezekanavyo. Na isitoshe, ameweza kutangaza kwamba serikali yake itauchukulia ufisadi kuwa tishio kwa usalama wa wananchi na kuunda idara maalum ya vyombo vya usalama vinavyohusika na ufuatiliaji wa ufisadi, na kwamba mafisadi wote wa serikalini watahitajika kutangaza utajiri wao. Aidha, amesisitiza kuwa hatakubali tamaa, ulafi pamoja na ufisadi uweze kulemaza maendeleo ya nchi yake na kuweza kuendeleza maslahi ya kibinafsi ya watu wachache.
Lakini pia aliweza kusema bima ya afya, wahudumu wa afya wataajiriwa mashinani na kuweza kuwawezesha kufanikisha utoaji wa afya kwa Wakenya. Wafanyakazi wanaostaafu wataendelea kupata bima ya afya kwa gharama ya serikali. Bima ya afya ya Raila Odinga ambayo itatolewa kwa kila Mkenya itaitwa Baba Care. Ahadi kuu 10 za Raila Odinga kwa Wakenya. Shilingi 6,000 kwa kila familia maskini ili kukabiliana na ugumu wa maisha. Amesema mpango huu utaitwa Inua Jamii Pesa Mfukoni. Lakini nambari 2 ni bima ya afya kwa Wakenya wote nchi yote ya Kenya, bima itakayoitwa Baba Care. Kila boma litakuwa lina maji safi bila upungufu wa maji. Elimu bila malipo kutoka shule ya msingi hadi chuo kikuu. Kubuni nafasi za kazi kwa Wakenya wote hasa kupitia uwekezaji katika sekta ya jua kali na miradi mingine midogo midogo. Kuhakikisha kuna chakula cha kutosha kote nchini Kenya. Kufadhili biashara zinazomilikiwa na akina mama na kuhakikisha kwamba wanawake wanawakilishwa kikamilifu serikalini. Mafunzo ya kiufundi ili kuwawezesha vijana kubuni nafasi za kazi. Kila kaunti, yani kaunti zote 47, atahakikisha zina viwanda vya kuzalisha bidhaa, kuendeleza na kuimarisha miradi iliyoweza kuanzishwa na Uhuru Kenyatta pamoja na miradi ya serikali zilizoweza kutangulia. Ambapo anasema shilingi 6,000 kila mwezi kwa familia maskini. Mpango utakaoitwa Inua Jamii utawanufaisha watu kutoka jamii maskini, ambapo watapokea shilingi 6,000 kila mwezi kutoka serikalini. Anasema tutaanza mpango huu kwa kuwasaidia kina mama wanaolea watoto peke yao na kubuni nafasi za kazi kwa muda kwa vijana maarufu kama kazi mtaani. Yote hayo ameweza kuyaahidi Odinga. Katika serikali ya Raila Odinga, kila kaunti itakuwa na kiwanda cha kuzalisha bidhaa. Mpango huu anapanga kuuzindua ndani ya siku 100 za utawala wake endapo ataingia madarakani na kuwa rais wa Kenya. Kenya ina kaunti 47. Viwanda vitakavyoanzishwa na vijana havitahitajika kulipa ada za leseni na mahitaji mengine ya serikali. Anasema tutashirikiana na nchi zingine katika kuimarisha teknolojia yetu na kuhakikisha kwamba sera ya kununua bidhaa ambazo zinatengenezwa Kenya ili kuijenga Kenya yetu. Atatekeleza vikamilifu. Wakenya wanaoishi ughaibuni na wawekezaji kutoka nchi za nje watapewa fursa nzuri sana za kusaidiwa na serikali kuwekeza nchini Kenya. Odinga ameahidi kuwa sera ya serikali yake itaboresha kanuni za ushuru, fedha na kanuni nyingine kuweza kusaidia sekta hiyo pamoja na kubuni sera mpya ya utengenezaji wa bidhaa ili kukuza maendeleo ya raia wa nchini Kenya na kuwa itachangia kwa 30% kwa mapato ya taifa la Kenya. Lakini pia amesema watapambana na uhaba wa chakula. Kila mwaka uhaba wa chakula unaripotiwa nchini Kenya, hasa sehemu za kaskazini mwa Kenya ambazo kwa kawaida hazipokei mvua ya kutosha. Hivi sasa Kenya inakabiliwa na uhaba wa chakula cha kutosha. Bei ya unga ambao ni muhimu sana nchini humo kwa ajili ya kutengeneza ugali imeweza kupanda sana. Serikali tayari imetangaza kwamba wafanyabiashara wataruhusiwa kuagiza mahindi kutoka nje na kutengeneza unga kwa haraka ili kukidhi mahitaji ya sasa. Na hii ni katika ajenda ya fukuza njaa. Odinga ameahidi kuweza kujitolea kwa serikali yake kuweka mazingira wezeshi kwa kilimo kinachozingatia hali ya hewa, usindikaji wa mazao ya kilimo, ufugaji bora wa mifugo na ukuaji wa uchumi utokanao na bahari, urekebishaji na upunguzaji wa mabadiliko ya hali ya anga ili kuwezesha na kunawiri kufikia tija ya juu ya kilimo chote nchini Kenya. Lakini amesema kutakuwa na ofisi maalum kwa ajili ya madeni ya serikali. Deni la Kenya limekuwa likiongezeka katika miaka hivi karibuni. Serikali inalazimika kutenga kiasi kikubwa sana cha pesa katika bajeti yake kwa ajili ya kulipa madeni ya Kenya. Kenya imekopa kiasi kikubwa sana cha fedha kutoka nchi mbalimbali duniani, mkopeshaji mkubwa akiwa ni serikali ya China. Licha ya deni kubwa la Kenya, Kenya inaendelea kukopa kila mwaka. Kwa sababu hiyo, utawala wa Odinga umeahidi kuunda ofisi maalum kusimamia deni la taifa, kupunguza ukopaji usiokuwa na lazima na badala yake kutumia makusanyo ya ushuru ya ndani ili kuendeleza miradi ya serikali. Suala kuu ambalo Odinga amekuwa akiahidi kila mwaka ni namna ya kuleta maridhiano ya kitaifa. Na ilivyo na muungano wa vyama vya kisiasa, anatumia mwaka huu kugombea uraisi kupitia Azimio la Umoja. Ofisi maalum itaundwa kwa ajili ya waathiriwa wa mauaji ya watu katika mazingira ya kutatanisha.
mateso pamoja na kuchunguza visa vya watu kuweza kutoweka katika hali isiyoeleweka. Ofisi hiyo itakuwa na jukumu la kuishauri serikali kuhusu hatua zinazostahili kuchukuliwa. Je, inawezekana Raila Odinga kuwa rais wa tano nchini Kenya? Raila anakabiliwa na ushindani mkali sana kutoka kwa naibu wa rais wa sasa William Ruto katika uchaguzi mkuu utakaofanyika Agosti 9 ya mwaka 2022. Wagombea wengine ni David Mwaure pamoja na Profesa George Wajackoyah. Iwapo Raila Odinga atashinda uchaguzi wa urais, atakuwa kiongozi mwenye umri wa juu zaidi kugombea nafasi hiyo na kushinda katika historia ya Kenya. Lakini pia atakuwa ni kiongozi ambaye amewahi kugombea mara nyingi zaidi. Amegombea mara 4 kugombea kiti cha urais nchini Kenya, lakini aliweza kushindwa. Kabla ya kushinda mara ya 5 katika mikutano yake ya kisasa, Odinga amekuwa akiwaambia wafuasi wake kwamba inawezekana. Basi Raila Odinga, hayo ni baadhi ya mambo muhimu kama kipaumbele chake kwa nchi ya Kenya. Karibu sana, mimi naitwa jimmygodfrey, hii ni Bongo Star Media. Nashukuru sana kwa kunitegea sikio. Hayo ni baadhi tu ya mambo ambayo Raila Odinga ameyapa kipaumbele kwa nchi ya Kenya.